Yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, tuko salama na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, hasa unapomuona pembeni yangu, bila shaka unabaini lipo jambo kubwa na adhimu mno ambalo unakwenda kulipata hivi punde biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo mambo huwa yanakwenda. Leo nikwambie tu, leo tukatazame moja katika kitu muhimu mno kuwahi kutokea na ambacho huenda kitu hichi kinakupa shida sana ya kuweza kuwafikia yale makubwa na malengo kutokana na kukosa kujua ufasaha wa jambo lako. Nini hiyo? Leo nakuletea kipindi muhimu na maridhawa sana kabisa ambacho kinaitwa Nguvu ya Energy katika Jina na Herufi. Ndio kipindi ambacho tutakwenda kuangazia moja kwa moja jina la mtu, lakini pia na herufi zake zina energy ya namna gani ili mtu aweze kufikia katika yale anayotaka. Je, energy yake imekaa wapi na nini atakiwa afanye, kitu gani ambacho kiambatane naye ili afike katika yale anayoyataka. Na energy ndiyo mpango mzima katika maisha yote ya duniani, lakini pia na dunia yenyewe ni energy tupu. Je, wewe unaishi nje ya energy au upo ndani ya energy? Na energy hiyo ili ufanikiwe inakuwaje? Na energy ambayo ili uweze kuharibikiwa inakuwaje? Ni swali ambalo tutakwenda kulipatia majibu hivi punde. Kumbuka tu kwamba kipindi hichi si kila mmoja anaweza kukifanya, lakini pia si kipindi rahisi. Ni kipindi ambacho kitaka watu waliotulia na maarifa, na sasa wanakuletea kitu kikubwa ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri. Usibanduke, muda huu ni salamu, na kisha tutakwenda kuingia ndani kutazama kipindi chetu hichi ambacho bila shaka kina tija bora mno katika maisha, afya pamoja na mazingira kwa ujumla. Muda huu ni salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yallah yallah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuna afya njema kabisa, kwa lengo la kuletea kipindi ambacho ukiwa uko tayari kupata maalumati haya, basi bila shaka utakuwa ni mtu ambaye unakwenda kupiga hatua katika yale ambayo unayoyataka. Kwa nini unafeli ni swali ambalo utalipatia ufumbuzi wako. Kwa nini unafanikiwa? Kwa nini mtu anafanikiwa sana? Utapatia pia ufumbuzi wako kutokana na elimu hii ya energy. Kumbuka kipindi chako hewani ni Nguvu ya Energy katika Majina na Herufi, ndio ambacho kipindi tutakwenda kuangazia hivi punde. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunasikia sana neno linaloitwa energy, lakini pia tunaambiwa energy ina nguvu, lakini pia energy ina mafanikio, lakini pia energy ina maharibiko.
Ya Allah. Sahih. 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 Sahih.
Sasa basi, wapo watu wanasikia neno hili tu, maana halisi ya energy haifahamiki, lakini pia maana halisi ya energy kubaini na kutambua maharibiko na mafanikio ya mtu watu hawajui.
Ya energy. Sahih.
Mimi naomba tuanze katika hili jambo kwanza, tufahamu energy ni nini.
Nini? Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Energy ni nini? Hili ndio swali la msingi.
Naam.
Lakini wakati tunapokwenda kuitazama energy ni nini, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Jinni, anasema wa ahsa kulla shay'in adada.
Adada.
Kwanza jiulize, haya maneno Allah subhanahu wa ta'ala ameyasema katika Suratul Jinni, majini ambao walioumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa energy ya moto.
Moto.
Alafu aya ya mwisho katika sura iliwaeleza hao majini, ndo Allah anasema wa ahsa kulla shay'in adada.
Kulla shay'in adada.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema na kila kitu amekizunguka yeye, amekihifadhia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na kila kitu kakiweka kinatumia idadi au kinakwenda kwa idadi maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Maalum.
Yani hakuna kinachokutoka nje ya kinachoitwa idadi, kwa maana namba, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Namba.
Sasa energy ni nini?
Naam.
Jambo la kwanza, hii energy ni kitu kikubwa sana. Kimaarifa tunasema ilmu al-a'dad au ilmu al-arqam huwa amaliyatu dirasati al-arqami والطريقة الغامضة التي تعكس بعض مواهب وميول الفرد الشخصية باعتبارها جزء لا يتجزأ من الخطة الكونية.
Ya Allah.
Kimaarifa, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, wakati tunakwenda kutazama energy ni nini, tunasema ilmu al-a'dadi, kwa maana ilmu inayoshughulika na masala ya namba, au ilmu al-arqam, au ilmu ambayo inashughulika na masala ya idadi na namba.
Ya Allah. Ni nini? Namba. Namba.
Huwa amaliyatu dirasati al-arqam, nayo ni matokeo ya watu ambao waliofanya tafiti za aina mbalimbali katika mahisabu na idadi. Wa tariqati al-ghamida, lakini kadhalika na ni njia ngumu sana, yani si jambo jepesi jepesi katika maalumati yaliyo katika idadi pamoja na namba, si jambo jepesi jepesi.
Jepesi.
Allati ta'kisu ba'dha mawahibi, kwa sababu hiyo ilmu inayoshughulika na masala ya namba, lakini kadhalika ikashughulika na masala ya idadi. Hapa sasa ndiyo panaakisi baadhi mawahibi, baadhi ya vipaji vya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mbali mbali.
Lakini sio vipaji tu, wa muyuli lfardi shakhsiya, lakini kadhalika na kutazama herufi moja moja na hivyo kuleta tafsiri iliyo sahihi ya mtazamo wa mtu mmoja mmoja au kitu kimoja kimoja katika vitu ambavyo vimeitiwa kwa vitu hivyo majina yake katika hali ya aina moja ama nyingine, biitibari juz'un, kwa sababu ilmu ya idadi pamoja na hesabu ni sehemu la yatajazau, ambayo haiwezi kabisa kuepukana minal khuttati lkauniya, katika mstari wa ulimwengu biidhnillah subhanahu.
Au nyingine. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Maana yake yoyote yule ambaye anaishi katika ardhi hii au chochote kile ambacho kimo katika ardhi hii lazima kina idadi na namba, ambayo idadi hiyo na namba hiyo inakihusu hicho katika mahala kilipo, imma iwe ni namba inayopelekea kitu hicho kuharibika, au iwe ni namba inapelekea kitu hicho kuimarika, au iwe ni namba inayopelekea mtu huyo kufanikiwa, au iwe ni namba inayopelekea mtu huyo kuharibikiwa, au iwe ni namba inayopelekea mtu huyo kupata madhara, au iwe ni namba inayopelekea mtu huyo kunusurika kutokana na madhara.
Namba. Madhara.
Allah anasema wa ahsa kulla shay'in adada, na amevipa katika kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala amekipa idadi au namba yake maalum, imma iwe ni namba inayopelekea kufanikiwa au iwe ni namba inayopelekea kuharibikiwa, au ni namba inapelekea kuyafikia malengo, au iwe ni namba inayopelekea kutoweza kuyafikia malengo.
Kulla shay'in adada. Malengo
Ndio maana Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani amesema hapa, hii ni ilmu kubwa sana, ni ilmu ambayo inataka watu watulize miili pamoja na akili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
ya Allah. Akili. Akili.
Majambo yanakwenda hivi: kullu harfin lahu qimatun raqmiyatun yuqabilu ihtizazat kauni.
Ndio.
Wataalamu ambao wamefanya tafiti katika harufi, katika energy ya majina ya watu, lakini kadhalika na energy ya herufi zinazotamkia kwazo majina hayo, wamefanya tafiti na tija iliyopatikana. Unajua kuna zile njia 19 za tafiti, eh? Kwa hiyo wamepita katika zile njia za tafiti, kisha baadaye na tija ikaja kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kupatikana
Allah anasema wa ahsa kulla shay'in adada.
adada,
Sasa wataalamu na watafiti wanasema kullu harfin, kila herufi lahu qimatun raqmiya, inao utaratibu wa namba yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
namba,
Yani kila herufi inayo taratibu ya namba yake, na katika kila harufi ina taratibu ya michakato yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
namba yake
Ilmu pana sana, ilmu kubwa tamu sana, na ni nzuri sana, inafanya watu wanafanikiwa sana au wanafeli sana, au wanaharibikiwa sana, au wanatengemakiwa sana, au wanavurugikiwa sana, au wanakaa sawa sana.
sana,
Ni kwa ilmu hizi za taka, ilmu za energy.
Energy,
Na kupitia ilmu hii kwa mujibu wa taaluma unaweza ukafahamu majambo mengi sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tena katika sehemu ngumu, katika nyakati ngumu, katika mazingira magumu, katika hali za namna hii.
Magumu,
Asif ibn Barkhaya ambaye alikitoa kiti cha Malkia Balkisi kukitoa Yemen na kukipeleka Palestina, alitumia ilmu ya energy.
yalla,
Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla,
Hiyo energy ni hatari mzee. Sasa hapa hakuna sihri wala hakuna ushirikina, ni maarifa tu haya ambayo bila shaka tutakuja kuyaona hapa katika darsa letu linaloendelea.
energy,
Kwa hiyo mabwana wakubwa hao wanasema kila harufi ina mnasaba wa namba yake katika hali za namna hiyo.
Namba,
Na hiyo namba inakwendaje? Inajiendeendea? Yuqabilu ihtizazin kauni, inakubaliana. Yuqabilu ihtizaz kauni, inakubaliana moja kwa moja pamoja na mitikisiko ya ulimwengu au dunia katika hali za namna hii.
Kilimwengu,
Hii dunia ina ihtizazat, kwa maana ina mitikisiko ya hali ya hapa na pale.
Mitikisiko,
Hizo ihtizazat zinazalisha nini? Tuwalidu maujat, ile mitikisiko sasa ya ardhi ndio inazalisha mawimbi ya aina mbalimbali. Kuna mawimbi ya hewa, kuna mawimbi ya maji, kuna mawimbi ya, yani yale mawimbi yanatokana na nini?
hewa, Zazati, mitikisiko,
Ihtizazat, kwa maana mitikisiko ambayo bila shaka inapatikana katika ardhi hii. Swala ni moja la msingi. Wewe mwenye jina na jina lako lina herufi na herufi hizo ndizo zinazotamkia jina.
Jina lako
Unajua ihtizazati zako, mitikisiko yako ikoje, inazalisha mawimbi gani upande wako, ima mawimbi yanayokupelekea katika malengo au mawimbi yanayokupelekea katika kuvurugikiwa na kuharibikiwa malengo. Hapa mtapata maalumati mazuri sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa Ta'ala,
Ingawa si rahisi, ni ilmu ngumu mno biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
ngumu sana,
Sasa basi, haya mawimbi yanayozalishwa katika ardhi hii, kad takunu aslihatun fatakata, inawezekana ikawa hayo mawimbi ni silaha, lakini ni silaha ambazo zinazoangamiza.
Angamiza,
Kad takunu aslihatu fataka, inawezekana ikawa ni silaha zinazoangamiza.
angamiza
Walillahi junudu samawati wal ardi, na Allah subhanahu wa ta'ala ana majeshi huko mbinguni na ana majeshi hapa ardhini.
samawati wal ard, na ardhi, ardhini,
Miongoni mwa majeshi ya Allah subhanahu wa ta'ala hizi ihtizazat, kwa maana hii mitikisiko ya ardhi ambayo inaweza kutengeneza maujat na inaweza kutumika kama silaha yenye madhara. Ana majambo haya.
Yallah,
Lakini kadhalika zile energy na ihtizazati ambazo zinapatikana katika majina ya watu, katika harufi zinazotamkia majina yao, inawezekana pia ikawa ni silaha ima ya kumshambulia adui au silaha ya kukumaliza kabisa katika hali za namna hiyo. Inakuwaje silaha? Ndio twende katika darsa zetu hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah,
Lakini kadhalika waqad takunu dhatu qudratin wa shifaiya, lakini kadhalika inawezekana kabisa hii Energy, kwa maana ile ihtizazati zinazopatikana katika ardhi hii zikawa na uwezo wa unaoshangaza, zikawa na uwezo wa ahsa kulla shay'in adada.
Unaoshangaza. Kulla shay'in adada.
Huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika wa shifaia, na ikawa na uwezo wa kutengeneza ponyo.
Ala.
Kuna baadhi ya watu majina yao ndio yamewafanya wao wawe katika maradhi, na hayo hayo majina lau kama mtu atajua energy ndio ambayo itakayofanya wao kurudi katika afya biidhnillah.
Rudi katika afya. Ala.
Kita utaratibu gani? Twende sambamba katika darsa yetu hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tunasema sisi ambao tuna ilmu hizi angalau kwa uchache wa namna alivyotupa Allah, tunasema kaununa alazim, ulimwengu wetu huu mtukufu au dunia yetu hii, mutawallidu min almaujat, min almauja.
Yallah. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala amejalia unazalisha mauja, kwa maana mawimbi ya ali aina kadha wa kadha. Walmaujatu hiya alihtizaziyu taraddud ay taqa. Lakini kadhalika na haya mawimbi na ambayo tunasema ndiyo mitikisiko ya hapa na pale, hiya taraddud, hizi inapojirejea rejea, kwa maana waves hizi sasa kimaarifa ndiyo tunaita kitu kinachoitwa ataqa, kwa maana energy.
Energy.
Na hapa ndipo nakuja kujibu swali energy ni nini biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah. Ni nini? Tayib.
Energy kwa maana ataqa hiya quwwatul hayat, ndiyo hii nguvu ambayo bila shaka unayoiona inayomfanya mwanadamu akawa hai, kwa maana roho ni energy biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hai. Wa ta'ala.
Ya namna gani, kwa utaratibu gani, anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Yalla subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo ukiona mpaka wewe unaweza kumove, hiyo ni energy. Unaweza kutembea, unaweza kusema, ni energy. Unaweza kuona, ni energy.
Energy.
Unaweza kusikia, ni energy.
Energy.
Unaweza kuandika, ni energy biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Energy.
Kwa hiyo hiya quwwatul haya, ndiyo nguvu ya uhai, allati tatadafaku abra kulli al-ashya, ambayo nguvu ya energy inapatikana katika vitu vyote katika hali za namna hiyo.
Yote.
Allah ana makubwa ameyaweka. Sasa energy ukijua kuitumia, umejua kitu kikubwa sana.
Energy.
Energy ndo ambayo aliitumia Asif ibn Barkhiya kutoa kiti cha Malkia Balqisi kutoka Yemen na kwenda moja kwa moja Filistini katika hali za namna hiyo, kilomita nyingi sana lakini ndani ya kupepesa jicho tu pap.
Kutoa kiti. Felist. Sekunde, yani ni zaidi, yani nusu sekunde kitu tayari kimekwisha fika.
Sahih. Mzee mmoja pale Kigoma alikuwa na ilmu taqa, ana ilmu ya energy. Miongoni mwa jambo ambalo alolifanya likashangaza, alikuwa na marhumu mzee wangu Sheikh, yani baba yetu mkubwa alikuwa anaitwa Mzee Ali Seif. Sasa walikuwa sehemu moja inayoitwa Gungu, pale Gungu pale. Sasa ilikuwa ni siku ya Ijumaa, na wao mara kadhaa wanapenda sana kuswalia Ijumaa msikiti wa Kitongoni Ujiji. Kwa hiyo kutoka Gungu kuja mpaka Ujiji ni pana hatua, naam.
Pana hatua kweli kweli.
Lakini sasa zikawa zimebakia dakika 5 watu wasali sala ya Ijumaa, akiwa na mzee mmoja
Waswali bingwa wa taaluma hizo.
bingwa wa ilmu hizi za energy. Yule mzee akamwambia mzee Ali Sefu, e bana, tuwahi twenzetu tukasalie Kitongoni. Mzee Ali akamwambia, bana, hatutawahi hata tukimbie na gari kwa kiwango gani, hatutawahi kwa dakika zilizokuwa na chache sana, tuswali tu hapa hapa katika misikiti ya hapa jirani.
Dakika zilizoko ni chache.
Yule mzee akasema, hapana, ni ada yetu kuswalia Kitongoni na mimi napenda niswali katika msikiti wa Kitongoni, isipokuwa nikwambie kitu, wewe nishike katika bega langu hapa, ehe, alafu fumba macho. Basi yule mzee Ali Sefu akamshika yule mzee katika bega lake pap, alafu akafumba macho, anasema nilisikia tukasema bismillah, tuko msikitini. Yaani sekunde nyingi tuko msikitini, yani ndani ya msikiti, na khatibu bado ndo anamalizia malizia hutuba katika hali hiyo.
Hutuba.
Anasema nilichanganyikiwa sana. Baada ya swala anasema mimi nikamuuliza yule mzee, mzee, imekuwaje hii? Mzee akasema, wewe maadamu tulishafika tukaswali, mengine achana nayo, tubakie kwetu wenyewe katika mazingira kama haya.
Basi. Allahu Akbar.
Anasema ile ilimchanganya sana mpaka anasema nilichosikia mimi ni neno tu bismillah, tayari tuko ndani ya msikiti.
Sio mchezo. Bismillah
Hizo ndo energy, watu wanajua namna ya kuzitumia herufi, zitumike wakati gani hizi herufi na zitumike kwa nani, hizi namba zitumike wakati gani na zitumike kwa nani na kwa mazingira gani.
ya kuzitumia. Namba kwa gani, kwa nani, Gani.
Hiyo ni ilmu pana, ilmu inataka utulize akili na ni ilmu nzito sana sana sana.
Na ni elimu nzito mno.
Sasa kwa wale wahuni, kwa kutojua ilmu hizi, yeye utaona anatoa hukumu tu za ugoko, shirki ile, kufru ile, kufru. Unamuuliza swali, imeingiaje hii katika kufru? Ujanja ujanja, amesema fulani, amesema fulani, fulani ndo nani sasa? Huyo fulani mwenyewe ukimuuliza yeye, we fulani, hizi ilmu unazijua? Hajui kitu, anahukumu tu. Jamaa na hatari sana.
Hatari sana
Sasa ataqa hiya quwwatul hayati, ndio nguvu ya uhai, tatadafaku abra kulli al-ashya, ambayo bila shaka inapatikana katika kila kitu.
kitu.
Nakwenda sawa?
Naam.
Innaha masdaru quwwatina, lakini kadhalika energy ndiyo chimbuko la nguvu zetu. Yani sisi wanyama, wanadamu, yani viumbe wote kilichopo katika dunia, asili ya nguvu yake ni nini?
Yani kila kilichomo kina dunia ni energy.
Ni quwwati, kwa maana ni energy ndio asili ya nguvu yake, na energy ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika kila kitu kwa malengo maalum. Malengo maalum, moja kwa maana ni majeshi maalum yake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pili ni msaada mkubwa kwa wanadamu iwapo watajua namna ya kuzitumia hizo energy biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Maalum kuitumia
Wal miftahu li khalqi, na kadhalika na Mwenyezi Mungu amejalia kuwa ni ufunguo kwa viumbe wake katika majambo magumu magumu, mazito mazito, majambo ambayo bila shaka yanawafanya watu sasa wanakosa amani.
wake.
Sasa hii ni ufunguo. Ukiwa na ilmu ya energy ni ufunguo. Kwa mfano, kuna mtu kazi yake anateka watu, alafu unafanya upelelezi hajulikani. Ukiwa na ilmu ya energy ni rahisi sana kumpata,
Muda mfupi sana.
muda mfupi sana, rahisi sana kumpata. Kwa nini? Kwa sababu ukifika sehemu ya tukio ambayo yeye alilifanya, kunakuwa na michoro pale, tutakuja kuweka na michoro ya energy watu waweze kuifahamu namna inavyokuwa.
Namna anavyokuwa
Kwa hiyo hata baadhi ya vitabu vile mtu anaweza kusema ushirikina huu, halijui tu maana ile michoro ni nini, kama ni energy ile, na ile ni alama, ni symbols ile.
ni nini? Kwa watu wenye mataaluma yao ndio wanajua.
Wenye maarifa ukitazama ile pale unajua hii ni alama ya nini na nini, maana yake hapa panaungana kitu gani na kitu gani, tunapata energy ya aina gani, tunajua sisi.
Na kama ni mtu alikuwa sayuni fulani huyu.
Sahihi kabisa, yani dhahiri kabisa, mtu anajulikana shekhe, hatari kabisa.
Sio mchezo. Hiyo ndio energy sasa.
Hiyo ndo energy sasa. Na hata mtu akiwa mahala fulani atakiwa atoke hapo, atolewe, apelekwe mahala fulani, ndo energy. Yani energy inavyokuwa ni kama jinsi unavyoona sumaku. Sumaku ina uwezo wa kuvuta chuma, kikaja pale ilipo sumaku, au sumaku ikaenda kilipo chuma.
Chuma
Lakini kuna wakati hiyo sumaku ukigeuza hivi zikawa zinapeana mgongo, sumaku hii inamkimbia huyu.
zinakataa.
Ndivyo jinsi hiyo ndo energy ujue. Na ambayo pia hii energy ambayo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesimamishia kwayo mbingu na ardhi, bighairi amadin tarawunaha, bila kuwa na kiguzo tunachokiona kwa jicho la kawaida.
Ardhi.
Hiyo ndo energy shekhe. Katika mazingira kama hii ni ilmu kubwa mno.
Sio mchezo.
Yaani kuna watu hapa wakisikia hii ilmu ya energy, wallahi naamini wale wanaojua ukubwa wa ilmu ya energy kwanza wanatetemeka, wanasema subhanallah.
Imekuwaje?
Wanaojua utamwona mtu anasema Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah.
Quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Ila wale ambao wasiojua wanaweza kuona kama story story hivi. Energy hatari sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Sasa wal miftah li khalqi, na ndio ufunguo kwa viumbe au ayu shay au kitu chochote. Narghabu fihi taraddud, ambapo bila shaka katika kitu hicho tunaona kuna zile taraddudat, zile ihtizazat, kwa maana kujirudia rudia kwa ile mitikisiko.
Mitikisiko
Huwa almudilu tahtazu bihi taqa, kwa kawaida hiyo ndio ile ambayo inakwenda kutengeneza sasa nini? Energy yenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
energy yenyewe.
Yumkinu qiyasu dhalika bilhartaz, inawezekana kupima kwa vipimo vya kimaarifa vinavyoitwa hartaz. Kwa maana alihtizaz wa huwa saatun au shiddatu taqa, kwa maana ile mitikisiko au kadhalika kuwa na umeme mkali katika maeneo hayo.
Yani mimi naweza nikawa hapa mathalan, kisha baadaye mimi nikatoka, si hapa nimekaa kwenye kiti hiki, Al-Akh Hussein bin Diwan, mimi nina taka, nina energy.
Yallah. Naam.
Kiti hiki kina energy, ndio maana kimekuwa na uwezo wa kuweza kunibeba mimi. Nikiinuka hapa mimi nikaondoka, akija hapa mtu ambaye anajua ilmu ya energy atachora mpaka picha yangu namna nilivyo. Kivipi? Ndo tunakwenda huko katika darsa hizi biidhnillah, mpaka picha yangu mimi si nilikaa hapa, kiti sikimebakia hiki sikina energy na mimi sina energy, mimi nimeinuka nikaondoka.
Tayib.
Sasa energy yangu ambayo nilokalia hapa katika kiti ndio hiyo hiyo ambayo inaweza kutumika ikajulikana kabisa hapa alikuwepo Yusuf Diwani.
Uliokaa katika kiti
Yaani watu wakafanya michoro kabisa na ile michoro ikaleta picha halisi ya Yusuf Diwani.
na hata unapoelekea ukajua kwamba
Na ninapokwenda manake kuanzia hapa sasa itajulikana nilipita hapa, nilipita pale, nilipita pale. Kuna mtu alikuwa anaitwa Suraka ibn Malik katika wakati wa Bwana Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam,
Huyo jamaa alikuwa bingwa. Yaani yeye alikuwa ni mtu mwenye maarifa ya kusoma energy. Yaani wewe hata kama ulipita hapa jana, akija yeye alipita hapa, akapita pale, kapita pale, na akufuata na kupata. Suraka ibn Malik huyo kidume huyo, sahaba wa Bwana Mtume Muhammad.
kidume hicho sallallahu alayhi wasallam, sio mchezo.
Hatari, si mchezo. Kwa hiyo ilmu ya energy ni ilmu pana, inataka watu watulize akili.
Akili.
Sasa sikiliza mwamba huyu, nakuja kumalizia hapa kwa leo. Anasema kullu harfin lahu qimatun raqmiya, kila harufi namna ilivyo inakwenda sambamba na harufi, yani namba ambayo inakwenda sambamba na herufi hiyo. Yuqalu ihtizazatu kauni, inaitwa ni mtikisiko ya kiulimwengu. Dhatu sillatin hasili, yani kadhalika yenye mahusiano ambayo yanayopatikana jam'i al-arqami, kwa kukusanya namba. Kwa hiyo kumbe panatakiwa jambo la kwanza pakusanywe nini?
Namba.
Namba. Namba hizo fi tarikhi miladika, katika historia au tarehe ya kuzaliwa kwako, ili tujue taka energy yako ipoje. Tunataka tupate tarehe ya kuzaliwa, umezaliwa lini? Mwaka wa kuzaliwa, umezaliwa mwaka gani?
Mzaliwa mwaka gani?
Mwezi uliozaliwa ulikuwa ni mwezi gani?
Umezaliwa gani?
Zinakusanywa zile namba. Wa ahsa kulla shay'in adada.
Jambo la kwanza shay'in adada. Yallah.
Unaona majambo haya?
Sio mchezo.
Na Allah anasema amejalia jua na mwezi, kisha baada ya hapo akajalia manazili katika mwezi. Kwa nini? Litalamu adada sinina wal hisab, mfahamu idadi ya miaka na mahesabu.
Dada sinin wal hisab. Mahisab.
Ndo haya sasa, taka energy hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
So wa ta'ala. Naam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo papatikane zile namba, lakini wa majmu'i alqimati almustamiddati min alahruf, kisha baada ya hapo zile namba zibadilishwe kutoka kuwa namba zibadilishwe kuja kuwa herufi, kutokana na aina ya namba namna zilivyofismika katika jina lako.
Harufi, jina. No.
Unaona taka hizo sasa. Tunataka tujue huyo Yusufu Diwani yuko wapi. Hakuna uchawi hapo, hakuna ushirikina hapo, wala hakuna ilmu ya ghaib. Ni maarifa makubwa yanahitaji watu kuyafahamu hayo biidhnillah. Na haya ni baada ya watu kupoteza miaka wakifanya tafiti na wakabaini hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kisha wakaandika katika ripoti zao biidhnillah za tafiti baada ya wao kufanya.
Ripoti za tafiti baada ya kupatikana majibu.
Na kweli ukipita katika tafiti hizo unafika katika yale malengo biidhnillah. Haya mambo isipokuwa tu hafanyiwi mtu mbugila mbugila, eti mtu kaja na shilingi 20,000 yake, she nifanyie energy.
Sio mtu yoyote.
Hakuna hiyo, hakuna kabisa. Haya mambo yanataka akili utulie, ufanye vitu kwa maarifa, ufanye vitu kwa ujuzi, na wakati mwingine anachukua mawiki ili kufikia katika yale malengo.
Na sio kila mtu shekhe anapaswa kufanyiwa pia hivyo. Lazima lifahamike.
Si kila mtu anapaswa.
Na ndio maana pia hata ule mzee hakumwambia tukifanyika ni kitu gani.
Sahihi kabisa. Naam. Kwa hali ya namna hiyo pakisha kusanywa majmuu alqimati almustamiddati min alahrufi, lakini kadhalika nazibadilishwe zile namba kubadilika kuwa herufi zinazotamkiwa kwa herufi hizo jina fi ismika. Tawafara tarabut, bila shaka utaona mahusiano maa hadhihi lihtizazati lkaunia, mahusiano yanakwenda sambamba pamoja na hizi hii mitikisiko ya kidunia katika hali za namna hiyo.
Kidunia.
Ala, kwa hali hii sasa ndio watu wakatengeneza vitu vinavyoitwa albitaqa. Albitaqa ni zile chip au kadi, ambapo sim kadi Ukiwa na simu yako wewe katika mkono, katika mfuko wako, ambapo ndani yake kuna bitaka, kuna hii simu kadi, kisha ukaenda popote utakapokwenda, akikutaka mtu atapiga kwa zile namba zako zinazokwenda sambamba na hiyo simu kadi yako, kisha ile namba itatumwa troposphere.
Kadi. Sehemu yako.
Baada ya kutumwa troposphere, itakutafuta hapo ulipo, hata kama utakuwa katika handaki, utaona tu simu yako inafanya gili.
Ulipo.
Hiyo ni energy. Kwa nini? Tumejua namba yako, kwa tukapiga kwa namba yako. Sasa ile namba inaunganisha energy ya huyu anayepiga na energy ya anayepigiwa.
Anayepigiwa.
Ndio unasema halo, na yeye anajibu halo, vipi habari? Salama. Hizi ni ilmu zetu Waislamu, zimechukuliwa zikatengenezwa katika mazingira fulani, alafu ukaambiwa hiyo ni teknolojia ya hali ya juu.
Afu zibadilishwa
Subhanallah. Alafu kadhalika wanakuja wahuni wanapandikizwa. Wahuni hao kazi yao ni kuzipiga vita ilmu hizi. Wahuni hao kazi yao ni kuzipa majina mabaya mabaya ilmu hizi.
mabaya mabaya tu.
Chawi wo, shirikina, kufru, waongo wakubwa hawa. Hapa hakuna uchawi wala hakuna kufru wala hakuna ushirikina katika ilmu hizi.
Alafu Sheikh, unajua kuna kitu ambacho lazima watu wawe makini sana, sababu tazama namna ambavyo mfumo unavyofanyika.
Naam.
Ninayo sim card. Hiyo ni sana mtu amekaa katika kiti.
Sahihi.
Sasa tunataka tunampataje? Labda katoka.
Sahihi.
Tufanyika sim card yake, namba zake ni zipi? Anatafuta zile namba zake.
Sahihi.
Shapatikana namba zake, anachofanyika sasa tunafanyaje? Inabidi tumtafute pale mahala alipo.
Alipo.
Na hatuendi, tuko hapa hapa.
Kwa naam.
Kinachofanyika sasa tunaipigia ile namba ya yule mtu.
Wewe hujawahi kusikia wale wataalamu wa ilmu ya energy, anakuja hapa, limefanyika tukio, anasema huyu mtu yuko Chamazi, huyu mtu alofanya tukio hivi tunavyoongea sasa yupo Chamazi.
Yuko Chamazi.
Na kweli watu wakienda Chamazi wanamkuta, au wanaambiwa alikuwepo hapa sasa hivi.
Wanamkuta.
Sasa kuanzia pale sasa inapigwa tena, inachorwa ramani tena pale, anaonekana bana kachomoka hapa, yuko Mbande saizi, twende Mbande.
Wanachora ramani. Twende Mbande.
Dakika kadhaa tu huyu hapa, watu wanamshika mtu wenu huyu, khalas, habari imekwisha.
Huyu hapa. Haya, shughuli imeisha.
Haya mambo yanataka utulize akili, lakini kadhalika uwe na maarifa ya kutosha.
Akili kubwa shekhe.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kipindi chetu cha leo mimi nitaomba niishie hapa, alafu kisha kipindi kinachokuja tutakwenda kutazama sasa hizo herufi na hayo majina, energy zinakuwaje
Yalla. Katika herufi na majina.
na majina haya. Sahihi kabisa. Energy zinakuwaje? Tunawezaje kuzivuna zile energy katika herufi za majina ya watu, lakini kadhalika na namba zilizo katika majina ya watu insha Allah.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kumbuka kipindi chako hewani kinakwenda kwa anwani nguvu ya energy ya katika majina na herufi. Ndio kipindi ambacho bila shaka tutakwenda kuangazia na namna ambavyo umesikia energy ni nini. Energy tupata kujua leo kwamba energy ni ile mitikisiko ya kidunia ambayo kwa kila mmoja mahala alipo mtikisa anatembea na mtikisiko wake, maana anatembea na energy yake. Ndio maana mahala popote utakapokuwa watu rahisi sana kukupata kutokana na ile mitikisiko ambayo dunia, we hauishi nje ya dunia kwa sababu dunia ipo, maana yake nawe unaishi ndani ya dunia. Mitikisiko ya kila kilichomo ndani ya dunia hii basi kinapatikana katika mfumo wa energy. Hivyo energy ni kitu kikubwa sana. Energy inaweza ikamfanyia mtu, ina uwezo wa kumfanyia mtu akapatikana mahala popote alipo. Lakini pia bahati nzuri tumesikia hapo, energy pia inaweza kujua, je, kwa majina yako ni namna gani mtu anaweza, unaweza ukafungua ukawa ni ufunguo katika mazuri yako, ufunguo katika riziki zako, ufunguo katika kazi zako, ufunguo katika afya, lakini pia ufunguo ukaenda kufungua kila kilichokuwa kizuri kupitia energy. Ingawa sasa elimu hii na mnapoisikia unajua kwamba ni elimu ngumu sana, yani elimu ngumu mno, inahitaji kweli mtu mwenye maarifa ya kweli, kwa maana ya kweli, na mtu akikutunuku kweli kukufanyia elimu inatokana na energy. Hakuna mtu ambaye anaweza akafanyiwa jambo kupitia elimu ya energy, kwa maana ya kufanya kweli asifikie katika yale ambayo anataka, kwa sababu energy inagusa pale unapotakiwa wewe kuweza kufikia katika yale malengo. Na mtu anayepita kwenye energy kwa asilimia 99 kufanikiwa vile inavyotakiwa kuwa katika hali za namna hiyo. Na hii sio bahati mbaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika mfumo huo ili watu wajishughulishe, watu watumie maarifa yao, watu watumie uwezo wao na akili zao ili kuweza kuwasaidia watu au kuweza kubaini mambo makubwa na waweze kujua uwezo na ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndugu yangu, kuna watu ambao wao wanafanya vitu wanahisi kama vitu kama ni story vile, ila taaluma Haina kawaida ya kushindwa ikiwa unajua kweli. Ikiwa haujui utaona kila kitu ni kigumu, hakiwezekani, lakini kwa wenye kuweza wanaona mbona jambo jepesi tu. Nikwambie tu ndugu yangu, masala mazima ya elimu hizi za energy, kiukweli kabisa ukitunikiwa kufanyiwa elimu kutokana sambamba na energy, kwa asilimia 99 watu wengi hufanikiwa kama namna ambavyo wanavyotaka. Hivyo kumbuka kwamba
Amewahi kuna hadithi mtu mmoja, nimalizie hapo, anaambia kuna mtu ameonekana kuwa na uwezo wa maajabu sana.
naam,
Yaani huyo mtu hata akipitishwa hapa mathalan nyumbani hapa kapita juu, sawa, na hata hiyo usiku wa manane akiambiwa asubuhi, hebu tuandikie katika ule mji ambao ulipita, atauchora ule mji vile vile namna ulivyo. Naona hatari hiyo, quwwatul at-taqiya, kwa maana nguvu za energy hizo.
Hatari sana energy.
Sasa kuna majambo makubwa sana katika ilmu hii.
Mimi nikwambie kuna majambo makubwa sana katika elimu hii. Kumbuka kwamba kipindi kwanza kimeanza rasmi. Sasa ili ujue wewe jina lako, harufi zako zimetengenezwa kwa namba gani na una energy ya namna gani. Huenda ulipo mji unakuhukumu kutokana na herufi ya jina lako, namba za mji huo, lakini pia namba zako zinakuhukumu. Ili uweze kufanikiwa takiwa uwe katika mji gani. Lakini pia namba hizo ambazo ulizonazo tengeneza jina lako kwa herufi zako, lakini pia kwa jina lako huenda kufanya kila siku ukawa ni mtu wa jela tu. Huo ndio ukweli mambo namna ulivyo. Lakini pia kuna mtu ambaye jina lake namba zake zinaweza kumfanya kila anapoanzisha biashara haifiki, haimalizi mwezi au miezi miwili itakufa tu. Lakini pia wapo watu ambao wao kwa energy yao, kwa jina lake, mahala alipo, shughuli anapozifanyia, kwa energy ya shughuli ya eneo lile na shughuli anayoifanya inamkataa kabisa. Wapo watu wengi ambao pia wanalalamika sana, hasa watu wa madini. Kuna mtu anakuwa anafanya katika sehemu fulani, yeye ni mtu wa masuala ya madini, lakini wenzake wanapata, yeye hapati.
Sahihi.
Lakini kumbe vile hesabu yake ya jina lake na eneo lake na aina ya madini anayoyatafuta, energy yake inakataa.
Naam. Sahihi. Vinakataana.
Kwa hivyo kwa kuwa hujui, utalazimisha kufanya kitu ambacho wewe huna taaluma nacho, hukijui, manake hautaweza kufikia katika malengo. Nikwambie tu unao nafasi kabisa ya kufanyiwa jambo hili tena kwa taaluma kubwa kabisa, ila mpaka akutunuku Daktari Saidina Sheikh Yusuf Al-Ghazali unaweza ukafanyiwa. Lakini mambo haya pia hafanyiwi kila mmoja, lakini pia si jambo rahisi, si jambo jepesi, si jambo la shilingi 200, ni jambo nataka mtu atumie maarifa kweli, kwa maana ya kutumia maarifa. Hivyo nafasi unayo kumtafuta Daktari Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba unazoziona hapo. Unaweza kumpigia simu, unaweza kutuma message, unaweza kutuma voice, ukawasiliana naye, ukamsimulia, ukamweleza, akakusikiliza, akushauri kwa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kumbuka energy, hakuna chochote kilichotoka ndani ya energy katika ardhi hii na dunia kwa ujumla wake. Hivyo unayo nafasi ya kufanikiwa, unayo nafasi ya kunusurika, unayo nafasi ya kurejesha afya, unayo nafasi ya kwenda kufikia yale ambayo matarajio unayoyatamani. Unayo nafasi ya kwenda kuwa kiongozi vile unavyotaka kutokana na energy biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika kipindi kijacho ambacho bila shaka tutakwenda kutazama hizo herufi, namba pamoja na majina, namna ambavyo yanavyokuwa kwa kila mmoja, ili uweze kubaini je, wewe upo katika mahala gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana. Tutatenda kipindi kijacho, bila shaka usibanuke, usikose kipindi hata kimoja. Kina maana kubwa mno kwako wewe, familia yako, jamii yako, lakini pia hata pamoja kuwa na jamaa zako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.